Asante sana MC. Nilitaja hapa wadau mbalimbali. Basi nitaomba kwa niaba na kwa upendeleo tu mniruhusu niwape ndugu zangu wawili, Said Chambili na Jack Kangoye, kwa dakika moja moja muweze kusalimia.
Tarime safi. Mbona mmepoza sana wakati tumekuja kukabidhiwa zawadi? Kwa majina anaitwa Saidi Kisieli Welema Chambili, ni mdau wa michezo. Ninamshukuru sana Mheshimiwa Mbunge Esther Nicholas Matiko. Nimefurahi sana kwa mwitikio mkubwa sana wa michezo hii toka mashindano haya yalipoanza. Na mimi nilifarijika, lakini pia nilivutiwa. Ingawa timu yangu ilikuwa ni Giant ndio kwa najitokeza kuwasapoti, lakini pia nilisapoti timu zingine pia ambazo nilizifikia na tukawasiliana nao. Ni jambo jema. Tarime tumekuwa tukipenda michezo. Mimi nimekulia hapa, nimecheza katika uwanja huu. Kipindi kile tunacheza uwanja ulikuwa mbovu zaidi kuliko sasa hivi ni mzuri. Lakini pia hamasa hii ni kubwa sana, haijawahi kutokea toka kuumbwa kwa Tarime. Huo ndio ukweli. Zimepitia ligi nyingi sana, lakini Tarime Esther Matiko Foundation wameleta kitu cha tofauti sana. Na mimi ninaahidi kama tutaendelea mwakani na miaka mingine, mimi pia nitakuwa mdau muhimu sana wa kampuni yangu ya Hillside kusupport michezo. Nawashukuru sana wana Tarime na hongereni kwa mwitikio mkubwa huu sana. Tarime oye! Asante sana, kongole kwa Mheshimiwa Esther Matiko.
Asante sana ndugu yangu Said Chambili. Karibu sana ndugu yangu Jack Kangoye kwa dakika moja tu, muda sio rafiki.
Tarime oye! Ndugu zangu wana Tarime, naomba kwanza kabisa nitangulize shukrani zangu kwa Mheshimiwa Esther Matiko na Matiko Foundation. Jambo hili lililofanywa hapa siku ya leo, hitimisho hili ni kubwa sana sana sana. Nadhani hajawahi kutokea swala kama hili. Esther, Mheshimiwa Esther, hongera sana, na sisi kama wanatarime tunaendelea kukupa moyo. Lakini naomba niseme jambo moja. Huu uwanja tunaongelea hapa ni wa kwetu sisi. Huu uwanja sio wa TFF. Mheshimiwa mwenyekiti mstaafu, naomba niweke kumbukumbu sahihi. Uwanja huu ni wa wanatarime, sio uwanja wa wana TFF. Kwa hiyo ningependa Mheshimiwa Esther Matiko na Matiko Foundation na sisi wadau wa maendeleo, nimekusikia hapa Hillside, tuko wengi sana. Tukiamua sisi tunaweza. Hatuna haja ya kusema tusubirie TFF waje, sio akina nani waje, sisi wenyewe tuanze. TFF tukute tuko mbele, tunaendelea. Ifike mwishoni waseme basi tutajenga mambo mengine. Haya madogo madogo tunaanza sisi wenyewe. Vijana wetu wacheze sehemu nzuri, lakini pia tunahitaji viwanja vingi zaidi ya hichi hapa tulichonacho hapa, au sio? Kwa hiyo tuanze na hichi ili TFF na wengine wasikie kwingineko huko. Lakini madam tuna Mheshimiwa Esther Matiko, tukianza hapa, anza kaambia Mama Samia, Mheshimiwa Rais ni mdau wa michezo. Akisikia Tarime umefanya 1 2 3, atafanya 4 5 6, au sio? Naombeni tuanze, naombeni tushikame pamoja, tusaidiane. Najua Esther Matiko na Matiko Foundation ameanza, basi tuendeleze, au sio? Asanteni sana, asanteni Esther Matiko.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.